Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Profesa Bishop Kayengera. Nina mambo nataka kusema na wewe katika sehemu hii ya kwanza, na tutajifunza katika sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 10. Leo nataka nikuulize swali moja tu la msingi. Kwa mfano, assume kwamba kama wewe ungekuwa Mungu, chukulie mfano tu, kama wewe ungekuwa Mungu, kati ya watu hawa wafuatao, nani ambaye ungeanza kumjibu maombi yake? Kwa mfano, kuna mfanyabiashara anayeuza sanda, anaomba mbele za Mungu kila siku apate wateja, manake anamaanisha watu wafe ili sanda ziuzike. Alafu kuna mfanyabiashara ambaye anauza jeneza, sawa eh? Anaenda mpaka kwenye maombezi, wamuwekee mkono, wamuombee ili kusudi biashara yake itoke, watoto wake wasome vizuri na kadhalika. Na tunajua kuuza jeneza manake lazima mtu awe amekufa. Na kuna wafanyabiashara ambao wanauza madawa ya kutibu, madawa ya afya, ambapo maana yake madawa hayo kuondoka kwake ni mpaka wagonjwa wawepo. Sawa. Kati ya hawa watu watatu, kama ungekuwa Mungu, wanapofanya maombi ungeanza kumjibu nani? Kwa sababu wote wanamulilia Mungu mmoja. Naomba tutafakari pamoja maswali haya. Kama utakuwa na jibu, comment hapo. Wewe ungeanza kumjibu nani? Na ukipata nafasi, tembelea YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Ungemjibu nani?